Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wewe uliye katika Kristo na wewe ambaye haumo ndani ya Kristo, ninakuombea ili upate kuingia katika kanisa la Kristo kwa kuwa muda umekwisha. Nitagusia baadhi ya vitu ambavyo nilipata neema ya kuvijua na kufunuliwa na Mungu, lakini vile vile nitagusia baadhi ya vitu ambavyo vitatokea na baadhi ya vitu ambavyo nimeambiwa kuvifikisha mbele yenu leo. Cha kwanza ningetaka nitoe pole zangu kwa nchi ya Tanzania kwa sakata ambalo limempata Makonda, mzee Makonda. Sijui kama Makonda ni mbunge, sijui title yake, lakini ninachokijua mimi, jambo hili limewaumiza watu wengi sana. Na ninamwomba Mungu awape bidii, hamu, kiu ya kumwombea yeye mzee Makonda, kwa ninamfahamu kwa kupitia clips, lakini pia ninamfahamu kwa ufunuo, na nitagusia hayo yote baadaye. Mungu apate kumlinda, Mungu apate kabisa kumfungua na kumuondoa hiyo sumu ambayo amewekewa. Kama ni sumu, kama ni kweli, Mungu aiondoe. Leo nataka nigusie kitu cha muhimu sana kuhusu kanisa la Kristo na siasa. Na nitatumia Tanzania kama mfano, kwa kuwa Tanzania ndo baadhi ya nchi duniani ambazo siasa inatumika sana na kanisa. Tumeona mambo haya wakati mzee Magufuli alikuwa anakataa corona kutibiwa kupitia chanjo. Mnanipata? Alikuwa anakataa, na media, sisi ni watu ambao tunaishi Marekani, kwa hiyo Marekani kule jinsi walikuwa wanamlabel, walikuwa wanamuweka kama ni dikteta fulani hivi ambaye anakataa chanjo hivi na hivi, kwa kuwa walikuwa wanamchafua, wazungu walimchafua sana. Media zilimchafua sana. Sipendi kutumia neno wazungu, nitasema tu media za Ulaya zilikuwa zinamchafua sana mzee John Pombe Magufuli. Na baada ya kumchafua kwa muda, kiukweli walifanikisha kumuua. Mzee walifanikisha kumuua. Na nakumbuka siku ambayo mzee alifariki, kwenye mitandao, au tuseme kwenye waandishi wa habari wa Ulaya, wa Marekani, jinsi walimuongelea, ilikuwa walimuongelea kwa dharau. Walisema rais aliyekataa waumini wake kupigwa chanjo, wananchi wake kupigwa chanjo, hivi amekufa ghafla. Haijulikani kama amekufa kwa corona. Yaani wakaweka haijulikani kama amekufa kupitia corona. Yaani kama kusema vile huyu mtu ambaye alipinga corona hivi sasa amekufa kupitia corona. Kwa hiyo siasa inatumika sana kwenye kanisa la Tanzania. Na wapo watumishi wengi ambao wanakataa, wanapingana na siasa. Wanasema eti ya kwamba siasa haitumiki pamoja na kanisa. Siasa siku zote inatumika na kanisa. Yesu mwenyewe alikuwa ni mwanasiasa. Ila kuna siasa nzuri na kuna siasa mbaya. Yaani hayo ndio mambo ambayo watu wanashindwa kuyaelewa. Kuna siasa ambayo imejaa utapeli, uongo, unafiki, na kuna siasa ambayo inaongea kweli. Yesu alikuja kwa mfumo wa siasa ya kweli. Kwa sababu tukiongelea siasa, siasa ni politics. Yaani ni vitu ambavyo vinawekwa sawa kisirisiri bila watu ambao hawawezi wakavielewa, watu ambao hawavijui wasije wakavielewa, labda wakivielewa vinaweza vikawavuruga. Hiyo ndio siasa. Na ndio maana hata Yesu jinsi alikuwa anaongea, hakuwa anapenda kuwaambia watu kila kitu. Ndio maana kuna wakati anachukua mitume, anawakusanya, anawaambia sirini, kwa sababu anajua akisema vile vitu hadharani ni kinyume na siasa ambayo alikuja nayo, kwa hiyo wale watu watachanganyikiwa. Daudi alikuwa ni mwanasiasa. Sulemani ni mwanasiasa. Kwa hiyo Biblia nzima imejaa na wanasiasa, lakini Wakristo wa leo wanasema eti siasa haiwezi kutumika na kanisa. Sasa nyinyi mnasema siasa haiwezi kutumika na kanisa, na ndio maana Mungu sasa anawapa wafalme, anawapa maraisi, wa viongozi ambao hawafai, kwa sababu mmekataa kanisa ndio liongoze tena siasa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mnakataa kanisa kuliongoza serikali. Alafu serikali ikiwa mbaya mnaanza tena kumwomba Mungu, Mungu hivi na hivi. Wakati wenyewe mnasema eti siasa haiwezi kutumika na serikali. Ndio maana hata wa mitume, kuna nafasi wa mitume wanamwambia Bwana ya kwamba Bwana, kwenye utukufu wako mimi nikae upande wako wa kulia, ndugu yangu akae upande wako wa kushoto. Actually ni mama mzazi wa watoto, mama mzazi wa Yakobo na Yohana, anamwambia Yesu ya kwamba basi katika ufalme wako wanangu akae mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto. Yaani walijua, walimchukulia kama ni mwanasiasa. Mwana wa Adamu alikuwa ni mwanasiasa. Kristo mwenyewe jinsi anatabiriwa kama mwanasiasa, anatabiriwa kwamba ni mfalme, mfalme ambaye anakuja kuiokoa Israeli. Mfalme ni nani? Mfalme ni mwanasiasa. Oh, rimasika. Lakini watu wanashindwa kuelewa vitu kwamba kanisa likiongoza siasa pia, kanisa ikitawala serikali, basi na serikali itakuwa vizuri. Watu wanashindwa kuelewa hivyo vitu. Hauwezi ukajishughulisha na siasa, mtumishi wa Mungu. Hapana, siasa ni lazima iingie, ni lazima itadhuru kanisa kama kanisa haikuamka, kama kanisa haikusimama. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nchi za Uarabuni ni lazima dini uwage inatawala pia siasa. Lazima dini uwage inaingia pia ndani ya siasa. Kila nchi ya Uarabuni ni lazima uwage wanahakikisha dini imetawala pia siasa, imetawala serikali. Na wanatembea sana kwa kanuni za kiserikali, za kikurwani, za vitabu vyao. Sasa nitasema nini juu ya sakata hili? Nitasema nini juu ya mambo ambayo Bwana ameniambia kuhusu nchi ya Tanzania? Nitaanza kwanza na kuongelea sakata hili. Nakumbuka wakati nilikuwa Tanzania, nimekuwa Tanzania mwezi wa pili hadi mwezi wa 4 kama sikosei. Najua mwezi wa pili hadi mwezi wa 4 au mwezi wa 3. Najua nimekaa mwezi na nusu au miezi miwili. Kwa muda wangu ambao nilikuwa pale Tanzania, nakumbuka kuna clips nyingi sana ambazo zilikuwa zinatambaa sana kwenye YouTube. Na alikuwa ni yeye mzee Makonda anawasaidia watu, anawasaidia wajana, anawasaidia nini. Kuna mtu ambaye akaniletea clip akasema, hiki jamaa mbona kinakuja na moto hivi hivi na hivi. Nikamwambia huyu mtu Mungu amempa nyota ya urais. Amempa nyota ya nini? Ya urais. Ni kitu ambacho mimi nilifunuliwa na Mungu. Mungu alinipa neema ya kuona nyota za watu, au ya kusoma nyota za watu. Kwambia huyu mtu huyu ana nyota ya urais, na akiendelea mbeleni yeye ndiye ambaye atakuwa rais. Nikasema hivi, akiendelea na akitaka kuwa rais atakuwa rais. Kwa sababu wakati huo nilikuwa ninagusia kuhusu watu ambao wanataka sehemu ya urais, watu ambao wana act, sitataja majina, ndani ya nchi ya Tanzania. Wana act kama vile wao ndo watakuwa ni marais, lakini hawajachaguliwa na Mungu, yani Mungu hajawateua kuwa marais. Sasa siongelei Makonda kwa mfumo labda wa kiutumishi, mfumo wa kinini, hapana. Naongelea Makonda kwa njia ya mwanasiasa. Kwa hiyo Mungu akanifunisha kitu, akanihakikishia kwamba huyu mtu ana nyota kubwa ndani yake ya kuwa rais. Sasa mnapaswa mjue hiki. Yoyote yale ambayo Mungu waga anayafunua, mara nyingi, sio muda wote, mara nyingi shetani pia waga tayari naye anayajua. Shetani naye ana uwezo wa kuona nyota ya mtu. Kwa hiyo mambo haya ambayo yanamtokea huyu mzee wetu, kwa uhakika wameona kitu ambacho amekibeba ndani yake, na kitu hiki kinakuja kumdhuru. Lakini Bwana ameniambia jambo la maana sana kuhusu nchi ya Tanzania. Na amenipa kitabu cha Luka sura 7:34. Biblia inasema mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, nanyi mnasema tazameni huyu mlafi Na mlevi, rafiki watoza ushuru na wenye dhambi. Amina. Rafiki watoza ushuru na wenye dhambi. Ni andiko kusema kwamba Mungu alikuwa ameitembelea nchi ya Tanzania, lakini mulimdharaulisha Mungu. Mulimdharaulisha Mungu, yani mulidharau watumishi wake, mulidharau maneno ya watumishi, mulidharau maneno ya manabii. Mulidharau. Alafu Bwana akaniambia ya kwamba kwa kuwa pia nchi yenu ilijaa na utapeli, naye pia ataitawalisha na matapeli. Itakuwa ni nchi ambayo itaongozwa na matapeli, kwa kuwa nyinyi nao mulijiongoza kwa utapeli. Hata wachungaji wanajiongoza kwa utapeli. Wao ni mashehe wa nani? Ni matapeli. Nchi ya Tanzania ni nchi ambayo imejaa na matapeli wa moja wa hali ya juu. Yaani ni nchi ambayo yani kila mtu ni muongo. Haya ni mambo ambayo mimi mwenyewe nimeyashuhudia. Nilikuwa na hata wachungaji, unakuta mchungaji anadanganya, ananunua kitu, anapiga uongo, anadanganya. Kitu cha wanamwambia bei ni 10,000, yeye anadanganya hapa nina 1,000 tu. Yaani ni nchi ambayo imetawaliwa na uongo na utapeli. Wachungaji wana hizo tabia, mashehe wana hizo tabia, waumini wana hizo tabia, uwe dini gani, wote wamejaa na hali za utapeli. Kwa hiyo Roho Bwana ameniambia kwamba kwa kuwa mlikataa kutembea kwa haki, nanyi pia nchi yenu itatawaliwa na itaongozwa na matapeli. Na ninahakikishia hiki kitu, hiyo nchi ya Tanzania kwa jinsi ilikuwa imeanza kuwa nzuri, msieleze kwamba naongea labda kwa nia yangu hivi na hivi, hapana. Ninaongea kwa nia ya Mungu wa mbinguni. Ilikuwa ni neema ya Mungu ambayo ilikuja kwenu. Mungu alikuwa anataka mumuone. Mungu alikuwa anawaandalia uhuru na utajiri. Lakini mlikataa. Mlikataa. Otramasekame. Unajua hao wote wasanii ambao waga wanamwimbia imbia Magufuli nyimbo, Magufuli baba yetu amefariki. Hao wasanii ndo ambao tena walihusika na kumuua mzee Magufuli. Wote wanatumikia chama hicho, chama kimoja. Na nilipokuwa Tanzania, Roho Bwana akanifunulia kuhusu hii serikali ya Tanzania sasa hivi. Ni rais wao. Ni jini mkubwa. Ni walio chini yake. Ni mashetani wakubwa. Ni nchi ambayo inaongozwa na Freemason kwa asilimia kubwa. Na ndio maana mnaona tangu huyu rais aingie madarakani, manabii wa uongo ndani ya nchi ya Tanzania, utapeli wa kanisa uliongezeka kwa hali ya juu sana. Na ndio maana unamuona pia mara nyingi ni rafiki wa manabii wa uongo. Ni yeye huyu ambaye kwa Mwamposa, ni yeye huyu kwa kuhani nani, kwa nabii nani. Kwa nini? Kwa sababu wote wametokea kwenye chama hiyo, chama moja. Biblia inasema kwamba nuru na giza haviwezi vikakaa pamoja, lazima vitagongana tu. Ni lazima kama vinagongana. Samia ni giza. Samia ni giza kubwa. Hawezi kuwa karibu na watu wa nuru. Na ndio maana ukisikia habari za John Pombe Magufuli, mara nyingi unakuta alikuwa ni rafiki wa watumishi wa Mungu. Alikuwa ni rafiki na wakina Moses Kulola, wakina nani, wakina Gwajima, wakina, yani ni mtu ambaye alikuwa kwa marafiki na watumishi wa Mungu ambao walitumika na Mungu au waliwahi kutumika na Mungu. Lakini sio huyu, huyu ni giza. Huyu ni giza, na huu ulikuwa ni mwanzo wa giza kuu. Giza kuu ambayo inakuja ndani ya nchi ya Tanzania. Najua nilionya nchi ya Kenya miaka miwili iliyopita, kama ni mwaka na nusu. Roho wa Bwana akanena maneno juu ya nchi ya Kenya ya kwamba mmemchagua rais na huyo rais mtamchukia. Huyo rais mtamchukia na kutakuwa vurugu kubwa sana ndani ya serikali na watu wengi watafariki ndani ya nchi ya Kenya. Haya yote maneno yako hapa hapa kwenye YouTube. Ukitembelea channel hii utakuta nimeongelea yote haya. Lakini bado wapo wengine watakataa. Wapo wengine wataona kama labda tumebahatisha. Hauwezi ukabahatisha vitu kama hivi. Hivi ni vitu vya undani.
Hivi ni vitu vya undani. Kwa hiyo nataka kuamsha watu. Siasa na serikali ilitumika tangu huko nyuma. Unajua zamani nchi ya Israeli ilikuwa inaongozwa na waamuzi. Wale waamuzi walikuwa ni wanasiasa. Musa mwenyewe alikuwa ni mwanasiasa. Leo hii nchi nyingi zina wapelelezi. Labda mpelelezi wa nchi ya Tanzania anatuma Burundi aje kupeleleza Burundi, mpelelezi wa Burundi anatuma Kongo aje kupeleleza Kongo, mpelelezi wa nchi ya Mozambiki anatuma wapi? Zimbabwe, aje kupeleleza Zimbabwe. Lakini vile vile Musa naye alituma wapelelezi. Musa alimtuma Yoshua na Wakelabu wa nani wakapeleleze nchi ya Ai kama sikosei. Kwa hiyo hata kwenye Biblia Musa naye ni mwanasiasa. Musa naye ametumia wapelelezi. Wanasiasa mara nyingi wana vikundi, wana majeshi hivi na hivi. Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Yaani hata Mungu mwenyewe ni mwanasiasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu tuwe tunaamka. Kibaya ni pale ambapo watu sasa wanakuwa wanahubiri siasa kuliko kumhubiri Mungu. Hapo ndo vibaya. Lakini sababu yangu kubwa mimi kupanda hapa leo ni kuwaambia kwamba msiwe mnakosa kuombea serikali. Msiwe mnakosa kamwe usiwe unakosa, kama ni kanisa, kama wewe ni mchungaji, kama ni usiwe unakosa kuombea serikali yako. Serikali yako ikiamua kukufungia kanisa leo itakufungia, utafanya nini? Na zipo kanisa nyingi ambazo zimebomolewa ndani ya miaka hii. Kwa nini? Kwa sababu serikali iliamua. Sasa wewe unaweza siasa hivi, hapana, lazima uombee viongozi wako, lazima uombee serikali yako. Oh, trama ya sika. Lakini sio Wakristo wa leo. Wakristo wa leo wanajitenga sana na siasa. Alafu kazi zenyewe ambazo wanazifanya zinatoka wapi? Zinatoka kwa serikali. Basi zenyewe ambazo wanazipanda ni basi za nini? Za serikali. Barabara zenyewe ambazo wanazililia tu na barabara, tukiona barabara nzuri nitakuwa nafika kanisani, nitakuwa naenda huku, nitafanya biashara. Basi barabara zenyewe hizo zinatengenezwa na nani? Na serikali. Lakini ni hao hao ambao wanategemea serikali kwa kila kitu ndio ambao wanakuwa wanapiga kelele eti siasa na serikali, siasa na kanisa. Tuwe watu wenye akili. Tuwe watu wenye akili. Ngoja niwasomee hapa. Nataka niwasomee kitabu cha Warumi 13 aya yake ya 4. Inasema, kwa maana mwenye mamlaka ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Lakini kama ukitenda mabaya, basi ogopa, kwa kuwa hauinui upanga bila sababu. Yeye ni mtumishi wa Mungu, mjumbe wa Mungu wa kutekeleza adhabu juu ya watenda mabaya. Biblia yenyewe inamuita mwanasiasa mtu mwenye mamlaka ya kwamba ni mjumbe wa Mungu. So unamchukia rais, unamchukia nini, unashindwa kumwombea. Kama ni mbaya, omba Mungu amng'oe hapo. Na nikisema kumuombea siongelee kuhusu mazuri tu. Unaweza kumuombea mtu lakini unamuombea mabaya. Oh yes. Ndio maana kuna maombi ya Daudi kwenye Biblia. Daudi anasema kwamba Bwana mwingine mtu achukue nafasi yake. Maana yake ni mwingine achukue ofisi yake ya nini? Ya kisiasa, ya kiserikali. Wale ni maadui wa Daudi. Daudi alikuwa na maadui wanasiasa. Na anamlilia Mungu kwamba hao wanasiasa ambao wanamfuatilia, wanafuatilia maisha yake, wengine wachukue nafasi zao, wasimfuate tena wao. Mungu awa replace, awaweke wengine hapo. Harika mangrema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamwe si unakosa kuombea nchi yako. Kamwe si unakosa kumsihi Mungu. Mungu saidia hii nchi. Saidia hii nchi. Nimezaliwa ndani ya nchi, sikuchagua nizaliwe hapa. Usaidie, unisaidie hii nchi, nipe viongozi ambao wanakujua. Haleluya. Bwana nipe viongozi ambao wanakufahamu. Unashindwa kuomba, kanisa linashindwa kuomba. Siasa, siasa, mnakataa serikali wakati serikali ndio imewajengea mabarabara. Tutaamka lini?
Kanisa litaamka lini? Watu wataamka lini ya kwamba serikali ndo wakala wa Mungu hapa duniani ambao wamebeba mioyo ya watu kwa ukubwa zaidi kuliko hata wachungaji? Sababu serikali ikiamua hata kumuua mchungaji wako leo itaweza kumuua. Lakini mchungaji wako akiamua kuua serikali hawezi kaiua. Kwa nini? Kwa sababu serikali ni mamlaka na imewekwa pale na Mungu. Na ni mamlaka kwa ajili ya mema. Kwa hiyo serikali ikiwa haitendi mema, tuna kibali cha kukataa hiyo serikali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana hatukuzwe sana. Na nchi hii ya Tanzania, Watanzania watenda muda mrefu wanadhani kwamba nchi ya Tanzania ni ya kwao. Lakini nchi ya Tanzania nayo itatawaliwa. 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 Na process za kutawaliwa zilianza tangu zamani. Na mwisho wa siku itatawaliwa. Hawatakuwa Watanzania ndio ambao watatawala tena nchi ya Tanzania, asema Bwana wa majeshi. Hawatakuwa Watanzania. Watatawaliwa na wengine watu wa mbali, asema Bwana wa majeshi. Hawatatawaliwa na wandugu zao, hari kamandramasika, bali watatawaliwa na watu wa mbali, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Ee Yesu, asante Baba kwa neema yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa katika Kristo na ndugu mpendwa ambaye haumo ndani ya Kristo, nyuma ya yote haya nataka nikuambia kwamba Yesu Kristo anakuja kulinyakua kanisa lake. Anakuja kuwanyakua watakatifu. Na mambo yote haya ambayo yanatokea, mambo yote haya ambayo yanatokea, viongozi, vita, uasi, utapeli, vimetabiriwa. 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 Unaweza ukachukua hatua leo ya kumpa Yesu maisha yako na ukabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ukatubu dhambi zako na ukamwamini yeye ndiye Mungu wako na yeye ndiye Mungu wa kweli. Na kuambia haya yote ambayo yatakuwa yanapitia, na utakuwa unachukua muda wako unajiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mambo haya pia yasitusaulisha kwamba Mungu bado yupo na hukumu yake bado ipo na atatuhukumu sote katika Kristo. Haijalishi wewe ni rais, haijalishi wewe ni mbunge, haijalishi wewe ni nani. Ninakuonya, kama wewe ni mtapeli, najua wanasiasa wa serikali ya Tanzania ambao mnaangalia clip hii, najua mnafuatilia sana channel na mnanifuatilia sana. Ninawaonya, msipoacha njia zenu chafu, njia zenu mbaya, njia za utapeli, hiyo jehanamu mnayoiita paradiso, paradiso ya hapa duniani, mtakapokufa ndo mtajua kama hiyo paradiso ambayo mnaita paradiso kumbe ni matope, mavi, uchafu ambao ulikuwa umewafumba macho na nyinyi kwa ujinga wenu mliukubali. Amweni kuokoka leo, rimasitramai. Amweni kuokoka leo. Oh, haleluya. Nakumbuka kuna wakati kuna mbunge wa nchi ya Tanzania ambaye akapiga simu akasema mimi ni mbunge lakini injili ya Ukweli Ministries imenigusa. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa mwanasiasa lakini usiwe tapeli. Unaweza kuwa mwanasiasa na ukawa unasaidia watu. Unaweza kuwa mwanasiasa na ukawa unafungua watu hata maarifa. Nataka nisome kwenye kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo ile sura yake ya kwanza, aya yake 27. Biblia inasema dini iliyo safi isiyo na uchafu inayokubalika mbele za Mungu Baba yetu ndiyo hii, kuwasaidia yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda usitiwe madoa na dunia. Huyu Makonda yapo mambo mengi ambayo ameyafanya kuliko hata Wakristo, kuliko hata wachungaji, kuliko hata wainjilisti, manabii au mitume wa uongo ambao wametawala nchi ya Tanzania. Yapo mambo mengi ambayo yamewakilisha upendo kibiblia ambayo hata yamkini wengi wenu hamjayafanya. Kama ni yatima kawasaidia, kama ni wajane kawasaidia, kama ni wanani kawasaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kama vile hata kwa Kiingereza huwaga wanasema bad things tend to happen to good people. Yaani mambo mabaya mara nyingi yanawatokea watu wazuri. Ni wakati mwingine ni kweli. Wakati mwingine ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu shetani halali na kuwaondoa watu. Shetani halali na kuharibu watu. Lakini wewe na mema yako unaweza ukalala. Unaweza ukaenda wiki bila kutenda mema. Lakini yeye shetani halali bila kutenda mabaya. Nakwambia uokoke leo. Uokoke leo. Kama ujumbe huu umekugusa, kama maneno haya yamekugusa, unaweza ukaacha comment na mtumishi wa Mungu ukapata nafasi ya kuongea naye ili apate kuombea toba, apate kutubu kwake. Na Mungu akisaidia ukabatizwa pia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tuna watumishi ndani ya nchi ya Tanzania ambao wanaweza kukubatiza. Tuna watumishi ndani ya nchi mbalimbali, hata Denmark wapi. Sasa hivi tuna watumishi huko kote. Tuna watumishi ndani ya nchi ya Kenya ambao wanaweza wakakubatiza. Tuna watumishi ndani ya nchi mbalimbali ambao wanaweza kukusaidia wewe mpendwa katika Kristo ambao umepata ujumbe na wewe mpendwa ambaye haujaokoka. Leo hii yamkini Mungu amekuleta ili upokee ujumbe huu.